Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaongozwa na kichwa kinachosema Kristo ametuweka huru. Kristo ametuweka huru.
Kwa sababu yeye hujibu kuliko miungu yao, na kamwe kwake sitachoka wala kumuacha, kwa sababu yeye mpaji wa mahitaji yangu. Ndiyo maana ninang'ang'ana na Mungu wangu, kwa sababu yeye hujibu kuliko miungu yao, na kamwe kwake sitachoka wala kumuacha, kwa sababu yeye mpaji wa mahitaji yangu.
Kwa vijana wote tasimama, ushindi wao upo kwenye mwamba. Ni wema wake Yesu.
Ruben Mkwando katika usharika huu wa Chita.
Ndio. Kuna kongamano la watoto linaendelea katika kanisa usharika wa Chita. Je, lengo hasa la kongamano hili ni nini?
Lengo hasa la kongamano hili ni kuwajenga watoto katika imani ya Kikristo, maana kwenye maandiko anasema acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Sawa.
Natoa wito kwa kina mama, yani kwa wazazi wote kwa ujumla, kwamba waache watoto katika maadili ya Kikristo, walee na kujenga mwili wa Kristo. Maana wakikaa huko mtaani watajiingiza katika makundi mengine ambayo yasio.
Kwa jina naitwa Oliver Joakim Mbale. Mimi ni katibu wa idara malezi na watoto, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Chita. Kongamano hili huwa linafanyika kwa mwaka mara moja. Lengo kubwa kwa ajili ya kuwajenga watoto kukua Kikristo na mafunzo mbalimbali kwa ajili ya kuepukana na ukatili wa kijinsia.
Sawa.
Nimewakutanisha watoto hawa kutoka vijiji mbalimbali, wamekutana katika kijiji cha Chita, kata ya Chita.
Sawa.
Kijiji cha Udagaji, watoto wako hapa leo. Kijiji cha Makutano, kijiji cha Melela, kijiji cha Lufulu, kijiji cha Chikoleko. Kongamano hili huwa tunalifanya kwa mwaka mara moja.
Sawa. Nini unawaambia wazazi kuhusiana na malezi ya watoto hususani katika ulimwengu huu wa utandawazi?
Mimi nawaambia wazazi tuwalee watoto kwenye misingi ya kidini, tuwalee watoto kwenye misingi ya Kikristo, tuwalee watoto kwenye misingi ya kumjua Mungu kwa ajili ya kuwaepusha hawa watoto kuwa na matukio mabaya. Na pia tunahamasisha na kuwaeleza watu wengine na makanisa mengine waweze kuiga mfano wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Chita kwa ajili ya kuwakuza watoto kiimani na kumjua Yesu.
Martha Majoji ni mwenyekiti wa idara ya watoto na ni mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto
Ndio. Katika kanisa?
katika kanisa kiusharika, Usharika wa Chita.
Kanisa la okay, usharika wa Chita. Sawa. Lengo hasa la kongamano hili la watoto usharika wa Chita KKKT ni nini?
Lengo hasa ni kuwaweka watoto, tumewakusanya kwa pamoja, tuwaweke kwa kiimani, tuwafundishe masuala ya dini, waepukane na mambo mengi ambayo saizi yako mitaani kama unyanyasaji wa watoto, kuwabaka watoto, ili tumewafundisha waelewe hilo.
Sawa, ngapi?
Watoto wako kama 300.
300. Sawa, katika eneo hili la Chita na vitongoji vingine.
Ndio.
Nini unawaambia?
Kwa kweli mimi nawaambia wazazi tujitahidi kuwalea watoto, sio namlea mtoto wako tu peke yako. Watoto wote ambao tunawaona wapo, inatakiwa tuwalee, wazazi wote tuwalee watoto.
Sawa sawa. Asante sana, mimi nikushukuru sana mwenyekiti. Labda tutajie tena majina yako.
Nashukuru. Jina langu naitwa Martha Majoji, mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto usharika wa Chita.
Ndio. Sawa, asante.
Na kumsifu Bwana, waimbe